Yani most of the families nowadays huwaga wanapatana over burial. No matter how mna try kumeet, manze, most of the families huwaga wanapatana over burial. Then unajiuliza rada, kwani ama kuzo tangu wapate do manze, yani tunapatana over burial. Then unajaribu hata kupush line mpatane na makuzo, but bado mnapatana tu over burial. Ya? Hapo ndio utaonea ule anti yako fulani, ule anti Maringo, huyo ndio utapatana na ule kuzo yako fulani, ule anko yako fulani, unaelewa? Mokoro wako ndio anakugutua ni aje, ni aje, huyu ni anko yako. Ala, unajua, oh, huyu ndio anaitwa so and so. Yani si waga tunapatana over burial. But why is it so ati nowadays wase wanapatana over burial? One thing you must understand, kuna kuwaga na two families on earth. Kuna kuwaga na two families on earth. Kuna kuwaga na a spiritual family na kuna kuwaga na a physical family. Now, tuanzie na family number one. Family number one ni the family of the flesh. Flesh, nyama. Inakuwaga na so much pride hata kupatana. That's why kuzo yako akiomoka hamuwezi patana tena. Hamuwezi kaa chini. Though mlichezaga na yeye mkiwa watoi, alikuwa anakujaga mtaa yako mnacheza. But sahii akipata tu kadoo hivi, mnaondokeana. Unaelewa? Utakuwa unamdungia tenje, haezi chukua kwa sababu already ameanza kubelong to another class ile we hauyuko. Mnaitana cousin to cousin kwa nyama peke yake. Your mother is a mother in the flesh. We na mama yako mnaitana mama na mtoto kwa nyama. Mama yako si mama yako kiroho. Unaelewa? Roho ya mama yako na yako, nyinyi wote ni wa mtu huyo mmoja anaitagwa God. So flesh inakujaga na mambo mingi sana. Hii familia ya mwili, hapa ndio kuna jealousy, hapa ndio kuna strife. Unaelewa? Hapa ndio kuna wivu, hapa ndio kuna uchawi. Ya? Unasikia wase wanakuambia ni aje, mimi najua hii kitu mimi inanifuata imetokana na anti yangu fulani. Anti yangu fulani huwa hatutakii. Huyo ndio mimi naona ameturoga. Unaelewa? So kwa mwili, familia za kimwili ziko na so much battle. So much battle. Hawatakagi kupatana, wao ndio wanarogana, wao ndio wivu. Unasikia shamba imegawanishwa, huu brother anaua another brother, huu sister haelewanagi na huu sister mwingine. Na sijui kwa nini sister anashindwa ni aje, mbona hatuelewani na huu sister na tumezaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Now kuna another family inaitagwa a spiritual family. This family inakuwaga ya mtu wote ameokoka. Everybody ameokoka all over the world. We kama umeokoka, you have a brother. Mimi kama umeokoka, tunaitana brothers, tunaitana brethren. This is another family. Ukisomaga Galatians 6:10, Paul anasemaga, the Bible says, ati when you have an opportunity, do good unto all men, especially to the family of faith. Kuna a family of faith ile tunaita Kristo Baba, tuko na baba moja. That's why you must be born again. Everyone that is not born again akona one family, of which ni familia ya nyama. Hapo tu. But everyone that is born again akona familia ngapi? Mbili. Akona familia yake ya baba na mama, ile wanaitana huu ni babangu, huu ni mamangu, huu ni cousin yangu, huu ni auntie yangu. But bado akona another family ya brethren, the household of faith. So kama uko hapo nje ungetaka kureceive another family, the family of faith, you must be born again. That's why Christ alikam to belong to another family. John 1:2 1:12 inasemaga, everyone that received Christ, he was born again. Christ gave him the power to become the children of God. So children not born of flesh and blood. Si ati mama yako na baba yako waliamua kukuzaa kwa kiroho, hapana. Kristo yeye mwenyewe alikuzaa kwa kiroho ile siku ulimkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukabelong to another family.
Na ni poa sana kama nyinyi mabrethren huko nje, ka fellowship fulani mnapatanaga, mnakunywa chai, yani na wabamba pamoja, mnakulania, mnapikania, then kila msee anaenda kwake. It is a very good fellowship kwa sababu mnashikanishwa na roho mmoja. Yeah? The Holy Spirit ndio waga anawabind pamoja, mnakuwa one family. Na familia ya kiroho inakuwaga so much better kuliko the familia ya kimwili, kwa sababu Inakuwaga na love, inakuwaga na peace, inakuwaga na hiyo contentment, yani kutoshelezeka, yani niko hapa no matter status yangu, either niko na madoo ama sina, like ase wameni accept, unaona? So the family of faith, kama mko nayo huko nje, mnakuwaga kila Sunday mnapatana kwa church ama radarada ma fellowship za home family, yani hii mbogi kama inakam kuombea kejani, yani kunako ka excitement fulani juu hii mbogi inakam, unaelewa? It is a very good family, a family of faith. That is the true family. Na hii spiritual family, of which ni the family of faith, this family not only it exists on earth but pia it exists in heaven. Wase wale uwaga mnaenda nao fellowship, wase wale uwaga mnacheza nao kwa Bible study, ni aje ni aje, mnachambua mbuku. Hiyo mbogi not only mkidedi hamtaipatana, lakini mtapatana tena the other side of life. So bado tutakuwa mamorio, yani binguni, yani nitakuwa najua huu ni morio wangu, kama ni Mr. David pale the chairman, tutakuwa tunaonana day in day out pale heaven, tunaona Jaja pamoja, tunaona God pamoja, unaelewa? So this family of faith iko na so much benefits kuliko ya mwili. Ule anti yako kama asipookoka ama ule kuzo yako asipookoka, then hamtaipatana tena after death, like huyo amepotelea kabisa, so atakuwa jehanamu na wewe uko heaven. So hata kama bado tuko na these spiritual families, let us extend a hand of fellowship kwa our cousins, kwa our aunties. Preach to them the gospel of peace. Waambie not only tumeshikana na wewe kwa nyama, but you can belong to a spiritual family, which is the family of faith. So preach to your cousins, preach to your mothers, preach to your fathers. Ule mpatanagi anakujaga home kama ametindi, preach kwa huyu mzae I belong to another family. That's why ina extend even further to marriages. Ukiona God akisema don't take an unbeliever akuwe your wife ama your husband, anasema kwa hii rank, anasema spirit yako una belong to a family of faith. So mtu wote utahave kuoa ama kuolewa na lazima kwanza belong to that family of faith ili muweze kupatana na rieng zote za life.